Alikiba alikuwa ni mtu wa Mungu tu, mswala msikitini, mazoezini basi.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Bongo sasa hivi hapa niko na Dotto Magari maeneo ya Kitambaa hapa. Tuna stori nyingi sana za kuzungumza bwana. Bwana Dotto Magari bwana yuko na mtoto mzuri hivi kutoka hapa Kitambaa.
Niko na matroni wetu wa kitambaa cheupe, mama Jessica Kikumbi. Kwanza wafanyakazi wake wote kawapa magari.
Huyo.
Jessica Kikumbi wafanyakazi wake wote kawapa magari, wanakaa nyumba nzuri.
Hebu mpe sifa zake.
Mtoto kanyooka, mtoto ana mbambamba, mtoto ana shepu, mtoto anakula mshahara mzuri, mtoto ana mambo mengi. Sasa unataka nini? Mtoto kaolewa, yuko kwenye ndoa yake huyu. Sehemu ni adangi huyu. Katulia huyu.
Ana mbambamba.
Mshahara mzuri anakula, analipwa, anasomeshwa watoto wake na Jessica. Kwa nini asitakate?
Ana baya kabisa.
Ana baya kama Nyamwiga. Mtoto si unamuona namba 8. Ana rangi mbili kama rangi zenu hizo. Hapo nasema vidote eti niliungua na moto. Kumbe muongo. Krimu imekukataa.
Dotto bwana, tuzungumzie kwanza swala zima la boss Kitambaa bwana. Watu ni wengi sana, watu wanaozungumza mjini ni wengi sana. Kwa nini umechaguliwa wewe?
Nimechaguliwa mimi kwa sababu influence Dotto Magari. Nije kuhamasisha mambo yetu ya Boss Mande kwa tajiri yetu Jessica Kikumbi. Ni bingwa. Kwanza mwanamke mjasiriamali, kwanza anapaa apongezwe. Hakuna mwanamama kama huyo au mwanadada anaofanya event kama hiyo kubwa. Sawa. Kwanza anabidi apongezwe sana kwenye jamii. Apewe namba 1 kipaumbele. Kwa hiyo wanawake wenzio wajitokeze wengi kumsupport na matajiri wenzie.
Kuna
Kwa jambo alilofanya ni kubwa na kuwafanya matajiri wapate siku ya Jumatatu ya kupumzika, ya kuburudika.
watu wanaweza kusema kwamba kuna upendeleo wote hapa ndio maana kachukuliwa Dotto Magari.
Nyota yangu kali na mama anajua kazi zangu. Kazi zangu sio ndogo. Kazi zangu zimesimama za uhakika. Sina kazi ndogo mimi.
Hivi Dotto, kwa sababu sasa hivi tunajua jina lako sasa hivi limekuwa ni kubwa sana. Ni vitu gani unaviangalia ili kufanya mtu kazi na mtu?
Naangalia pesa, naangalia mtu alikuwa na misimamo na alikuwa na kampuni iliyotulia kubwa yenye kujitambua kama ya Jessica Kikumbi.
Watu kidogo akisema labda aje na maneno labda mzungumze na vitu kama hizo.
Siwezi. Namwangalia kwanza, unazungumza na meneja, mimi na kila kitu pitia kwa meneja.
Kwa hiyo anapita kule mambo anaelekeshana.
Mambo yanarekebishwa, mimi napewa maelekezo tu na meneja.
Tuzungumzie siku ya jana. Jana nilikuona kuna video uliposti, nimeona imetrend sana, imeenda viral, ulikuwa na Marioo. Ulikuwa unampa sifa zake kijana mdogo kabisa.
Mdogo wangu yule hana shida, nampenda sana.
Moja ya kauli ambazo ulizitoa meneja.
Nilimkuta yuko na meneja wangu. Ndo aliniita, Dotto njoo, mdogo wako Marioo naye hapa, ndo nikageuza lenji langu nikaenda.
Okay, sawa. Kauli ambayo ulitoa ulisema kwamba Marioo sasa hivi amemfanya amemrudisha Alikiba, ile kauli watu hawakuielewa, wakaanza kusema mbona kama Dotto anaanza kumdisrespect hivi Alikiba. Kwa nini ulisema Marioo ndo kamrudisha Alikiba?
Nyie mna maneno nyie. Mimi nilikuwa kwenye kipindi changu na Marioo basi, lakini sijaongea lolote kumdisi mtu. Kwani ukimwambia Alikiba kaonekana kupitia Marioo kuna ubaya? Wewe Alikiba ulikuwa unamjua au ulikuwa unamsikia?
King.
Sasa si ndio Marioo kutoa ngoma kujulikana ndo kumbe Alikiba naye yupo. Kwani unaogopa kusema vitu vilivyokuwa wazi?
Watu wanasema kama Alikiba mmemshusha hivi kusema vile.
Sala sijamshusha, bado yuko juu Alikiba. Lakini mimi ndo nimesema kaonekana baada ya Marioo. Alikiba alikuwa ni mtu wa Mungu tu, mswala msikitini, mazoezini basi.
Kwani ukitazama zile Marioo sasa hivi anavyokuja hivi, tunaweza tukaweka katika wasanii namba 1 sasa hivi Tanzania? Kwa vigezo vipi hasa?
Ana vigezo vingi, anaimba vizuri, anatoa ngoma kali na kila ngoma lazima awepo yeye ndo mtangulizi. Sijui umenielewa. Kwa vigezo vyote vimetimia kwa mdogo wangu Marioo. Yani hana baya lolote. Kwanza mstaarabu, hana mambo mengi, hana shobo kama wasanii wengine. Marioo kanyoka hivi, anaishi vizuri, anafuatilia miradi yake vizuri. Unajua Marioo ana migodi ya dhahabu, wewe unajua? Wewe chizi ni. Marioo ana migodi. Wewe unafikiri nguvu zote kazipata wapi? Wewe chizi. Marioo Mbeya kukacha migodi ya baba yake.
Marioo.
Ndo anaiendeleza. Wewe chizi, wewe unajua kama Marioo tajiri?
Kwa maana sio muziki tu.
Wewe mziki wa nini? Marioo mziki mwingizela, migodi ya marehemu baba yake ndo kila kitu. Kwa akifanyiki kitu bila yeye Marioo.
Wacha.
Yaani hiyo nawaambia wananchi watambue, Marioo ana migodi ya marehemu baba yake kwao.
Ndio maana ile kina Chino, kina nani, hizi vurugu zote kumbe ni migodi huko nyuma.
Migodi.
Okay.
Marioo kachua migodi mingi kwao. Hey.
Lakini sasa hivi kuna watu wanasema Harmonize juzi ametoa nyimbo anasema yeye ndo namba 1 na hawamuwezi.
Sijui labda unasema wewe, mimi namuona Marioo mdogo wangu.
Yeah. Konde vipi unaona?
Samahani bwana, vipi bwana? Mimi nishakwambia Marioo usinigombanishe na watu. Hapa tuongelee watu wengine, hapa tunaongelea Marioo.
Marioo.
Hao watu unawataja unaongelea wewe.
Toto Badi.
Usitaki kuifanya riziki yangu iwe ngumu. Marioo ndo namuongelea mimi hapa kwenye media. Nampenda mdogo wangu, msanii bora, alonyooka, alokuwa na hadhi nzuri ya kimaisha, ana afya njema, analala sehemu nzuri, anafanya miradi yake vizuri ya kujenga taifa. Basi ni hilo tu. Au wewe unamuona nani?
Of course kuna namna fulani unajaribu kuwasilisha wananchi labda waelewe pia.
Wananchi eleweni, Marioo ndo namba 1 Tumpongeze, tumsupport.
Dotto, kuna hili ambalo lilitokea hapa juzi kati, watu akasema kwamba nikikutana na wewe lazima nikuulize hichi kitu. Tunafahamu wewe na TID ni miongoni ama watu ambao mjini ni wa muda mrefu.
Wewe unaniudhi, unanitajia mtu tofauti na mimi.
No, ngoja tumalize kwanza hili.
Unanitajia mtu tofauti na mimi. Mtu yote anaonikaribu maisha yangu simkubali, kwa sababu anataka kuharibu maisha yangu. Kwa nini una posti vitu vya kijinga kwenye mitandao?
Hivi hivi.
Nimekukosea nini? Tukiwa wote tunaishi Kinondoni wilaya moja. Kwa nini unafanya vitu ambavyo tofauti? Sina kuona mtu mjinga, una experience ya akili.
TID ana akili?
Wewe unamuonaje? Kwa nini umdisi mwenzio kwenye mitandao?
Labda useme labda kuna watu wanasema labda alijaribu kurekebisha labda vitu vile labda.
Atajua yeye na akili yake ilivyomtuma.
Ila
Kwenye maisha tuheshimiane. Hata mtu asiwe ana azi, tuheshimiane. Upepo huu ni wangu Dotto Magari, naye asubiri, ukiisha atakuja mwingine.
kuna wivu hapo umeingia labda.
Sana naona nina nyota, kila mtu ananiita mimi kwenye matamasha yote naitwa mimi Dotto Magari. Style lazima awe na wivu.
TID kwa namna unavyoona muziki wake labda kwa sababu
Kinumbi tuna jambo letu kubwa kabisa Jumatatu la Boss Monday.
Kabisa.
Tamasha ni kubwa, naomba mje kwa wingi mumsapoti mwanadada mwenzenu au tajiri mwenzenu Jessica Kinumbi. Ni bilionea wa kike, ni bilionea. Wewe unaobisha bisha, toka pita huko na meno yako ya kuungua. Ni Jessica Kinumbi namba 1. Unasemaje, unaambiaje wananchi kwa hii Boss Monday yetu?
Kweli. It's Boss Monday I say. Tupo kitajiri na tutaendelea kuwa kitajiri.
Sawa sawa.
Pamoja sana.
Jamani, mje kwa wingi na muappreciate mambo yetu tunayofanya. Jambo letu sasa limetimia la Boss Monday.
Kutajaa tu.
Mjae mumsupport mwanamke mwenzenu Jessica Kinumbi, ni tajiri wa kike alofanya vitu vikubwa. Hii event ni kubwa, hakuna mtu aloweza kufanya event hii Boss Monday. Kwa kila Jumatatu tajiri apumzike, ni Jessica pekee, ubunifu wake mkubwa na maili. Kwa hiyo jamani, naomba muwe wengi matajiri, msupport nani nani, wale wa mikoani wote mje kwa wingi, wale mloko wapi msikose kuja. Hii ni Boss Monday, ni ya pekee na haijawahi kutokea. Kila bosi Jumatatu anatakiwa apumzike kwa tajiri, lakini sio kwa wale watu walio chini. Hii Boss Monday ni kwa matajiri. Ukijiona unga unga mwana asubuhi tarehe 1 sio pita kule.
na mikopo
Mikopo hatutaki. Matajiri kama unaona mabinzari ya. Sema huyu mtu umeambiwa analala chini kweli?
Lala chini wapi? Chini nafikaje kwanza?
Umeona?
hapa hajatuambia ile bei alolipwa na Lavalava.
Hiyo siri yake ya kazi.
Njoo tutaongea vizuri.
Njoo lazima mlipe hela nyingi Lavalava huyu, kwa sababu lile jambo yeye ndo tajiri na ndo kalisimamia mpaka mziki umekubalika.
Unataka kunipa kazi?
Sasa wanataka umbea tena. Wanataka kumuuliza hela ulipo Lavalava, wewe unalipwa bei gani? Kichogo kama Zuchu. Bana, tuko kwa wingi, mfike Jumatatu Boss Monday, tunakuombeni. Wilaya nzima ya Kinondoni, Temeke, Sinza, Buguruni, Ununio, Tegeta, Bagamoyo, mfike Boss Monday, kitambaa cheupe, Tabata na Sinza kwa tajiri yetu Jessica. Unaambiaje wananchi?
Wafike.
Au sio?
Kitanuka.
Yani mambo ni moto, usingoje kuhadisiwa, njoo jione mwenyewe. Nani nani nani, mpaka mkuu wa mkoa tunaye siku hiyo Boss Monday. We nani? Wewe unamweza Jessica? Wewe unamweza Jessica? Mkuu wa mkoa, watumishi wa umma wote watakuwepo na sekta binafsi, kwa sababu Jessica na marafiki wengi watumishi wa umma, si unajua ndo wanamsupport. Na sisi hatuna miradi hiyo, tuna miradi mingi tu mbali ya Boss Monday. Tunajenga nyumba na kuuza. Muone Jessica Kitumbi, namba zetu za simu ziko chini hapo. Bilionea wa kike aloisimamisha wilaya ya Kinondoni au kata ya Kinondoni, ni Jessica pekee, hakuna mjasiriamali kama huyo mwekezaji. Kwa hiyo matajiri mumsapoti, kina mama mumsapoti. Hatuna mbambamba matableti kokorochi, tupa nje ya geti, sio shida zetu.